A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, natumai kila mmoja wetu ni mzima, alhamdulillah, na tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha siku hii ya leo ya Ijumaa, siku ambayo kwamba alizaliwa baba yetu Adam alayhi salam, na siku ambayo kwamba alifariki baba yetu Adam alayhi salam, na siku ambayo kwamba imesemekana kuwa ni idi kwetu sisi Waislamu, na siku ambayo kwamba imetabiriwa kuwa kiyama kitatokea. Alhamdulillah. Leo hii nitazungumzia kuhusu Suratul Kahf, sura ambayo kwamba imehimizwa kwetu sote Waislamu kuisoma siku hii tukufu ya Ijumaa. Ama kwa hakika sura hii imebeba fitna nne, imekusanya fitna nne katika sura hii: fitna ya dini katika kisa cha watu wa pangoni, na fitna ya mali katika kisa cha bustani, na fitna ya ilm katika kisa cha Musa na Al-Khidri, na fitna ya cheo katika kisa cha Dhulqarnain. Dada zangu katika iman, leo hii nitazungumzia kuhusu fitna ya ilm ambayo kwamba imekusanyika katika sura hii, Suratul Kahf, naye ni fitna ya ilm baina ya Musa alayhi salam na Al-Khidri. Dada zangu katika iman, kisa hiki cha Musa alayhi salam na Al-Khidri kilianza kwa hawa wawili, Musa alayhi salam na Al-Khidri. Wakati Musa alayhi salam alipokuwa anawahutubia wana wa Israel, siku moja mmoja wao alimuuliza Musa alayhi salam, je, kwenye hii dunia kuna aliye na ilmu zaidi kukuliko wewe? Akajibu Musa alayhi salam akasema hakuna, akidhani kuwa hakuna yeyote mwenye ilmu zaidi yake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala alimlaumu Musa alayhi salam juu ya dhana yake hiyo, na akamwambia Musa alayhi salam, niko na mja wangu ni mjuzi zaidi yako, naye yuko kwenye mkusanyiko wa bahari mbili. Allah akamtajia alama ya sehemu alipo, na alama yenyewe ni nini? Ni kupotea kwa samaki. Katika kisa hiki, katika sura hii, Suratul Kahf, Musa alayhi salam pale alianza safari, dada zangu katika iman, kuelekea sehemu aliyoelekezwa akachukue samaki. Akaenda pamoja na kijana wake Yusha bin Nun. Imekuja maelezo yake katika Suratul Kahf, vipi walikutana Musa alayhi salam na Al-Khidri, ambapo Musa alayhi salam alikusudia kuanza safari kwenda kwenye mkusanyiko wa bahari mbili kwa ajili ya kujifunza. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kahf, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdiya huqba. Na pindi Musa alipomwambia kijana wake, sitoacha kuendelea mpaka nifikie zinapokutana bahari mbili, na nitaendelea muda mrefu. Dada zangu katika imani, na baada ya hapo yalijitokeza matokeo, wakamsahau samaki, wakaendelea na safari hadi walipomkumbuka samaki wao, wakarudi pale walipomsahau. Na Musa alayhi salam papo hapo alikutana na Al-Khidri kwenye makutano ya bahari mbili. Na Khidri alikuwa mja mwema, na wapo waliosema kuwa alikuwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilmu nyingi. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fawajada 'abdan min ibadina atainahu rahmatan min 'indina wa'allamnahu min ladunna ilma. Wakamkuta mja miongoni mwa waja wetu, yani Al-Khidri, tuliyempa rahma kutoka kwetu na tumemfunza kutoka kwetu ilmu.
Dada zangu katika imani, iliendelea kujitokeza matokeo kwenye kisa. Aliomba Musa alayhi salam afuatane naye kwenye safari yake kwa ajili ya kujifunza, lakini Khidri alimpa sharti Musa alayhi salam, yani asimuulize chochote. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qala lahu Musa hal atba'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Musa akamwambia, je, nikufuate ili unifunze katika yale uliyofunzwa ya busara? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Khidri akasema, hakika hutoweza kustahimili pamoja nami. Wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra, na vipi utastahimili kwa ambayo huyaelewi vyema utambuzi wake? Qala satajiduni in shaa Allahu sabiran wala a'si laka amra. Musa alayhi salam akasema, utanikuta insha Allah mwenye subra na wala sitokuasi au sitoasi amri yako. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Khidri akasema, basi utakaponifuata usiniulize kuhusu lolote mpaka nianze kukutajia. Dada zangu katika imani, safari ikaanza. Baada ya kuanza tu kwa safari, Musa anamuona Khidri analitoboa nini jahazi. Musa alayhi salam akamuuliza, mbona unalitoboa jahazi hili? Fantalaqa, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala kharaqtaha litughrika ahlaha laqad ji'ta shay'an nukra. Basi wakatoka kuendelea kwenda mpaka walipopanda jahazi, Khidri akaipasua. Akasema Musa alayhi salam kumwambia Khidri, umeitoboa ili jahazi, yani ili jahazi ili uwagharakishe watu wake, kwa yakini umeleta jambo zito la munkar. Dada zangu katika imani, Khidri akamkumbusha Musa alayhi salam ahadi na sharti ambayo walikubaliana kuwa asimuulize chochote kwa kila atakacholifanya hadi atakapomwelezea sababu ya kufanya hivyo baadaye. Musa alayhi salam akajibu, usinichukulie kwa niliyokosea. Baada ya hapo wakaendelea na safari, akawakuta vijana wanacheza, akamchukua mmoja kati yao akamuua. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala qatalta nafsan zakiyatan bighayri nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Basi wakatoka kuendelea kwenda mpaka wakakutana na ghulam, yani kijana mdogo, akamuua. Musa alayhi salam akasema, umeua mtu asiye na hatia na wala hakuua mtu. Kwa yakini umeleta jambo linalochukiza mno lisilokubalika. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Khidri akasema, je, sikukuambia kwamba hakika wewe hutoweza kustahamili pamoja nami? Dada zangu katika iman, walikamilisha safari yao, walikutana na ukuta unakaribia kuanguka kwenye kijiji. Khidri akaunyanyua kwa kimiujiza, aliushika tu kwa mkono wake ukasimama. Na ilikuwa watu wa hiyo kijiji mabakhili sana. Mwanzo waliwaomba chakula walikataa kuwapa. Musa alayhi salam alishangaa kwa wema wa Khidri na akamuuliza, vipi unawafanyia wema watu wa hiyo kijiji kwa Kuwanyanyulia ukuta wao ambao hata chakula wametunyima? Khidri alayhi salam, Khidri akamjibu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qala hadha firaqu baini wa bainik saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra. Khidri akasema huko ndiko kufarikiana baina yangu na wewe. Hivi karibuni nitakujulisha tafsiri ya hakika ya yale uliyoshindwa kuyavutia subra. Dada zangu katika iman, hapo Khidri akaanza kumfahamisha Musa alayhi salam kila alichokifanya. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Ama jahazi iliyokuwa ya maskini wanaofanyia kazi baharini, basi nikataka kuitia dosari, kwani mbele yao alikuweko mfalme anayechukua kila jahazi kwa kupora. Wa amma alghulam fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Na ama ghulam, yani yule kijana aliyemuua, walikuwa wazazi wake wawili waumini, yani wacha Mungu, basi tukahofia asiwatie mashakani kwa upindukaji mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuasi na kufru. Faradna an yubdilahuma khairan minhu zakatan wa aqraba rahma, tukakusudia Rabb wao awabadilishie aliye bora zaidi kuliko yeye, aliyetakasika na aliyekuwa karibu zaidi kihuruma. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana abuhuma salihan faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Na ama ukuta ulikuwa ni wa ghulam, yani vijana wawili wadogo mayatima katika mji ule, na kulikuweko chini yake hazina yao, yani mali yao, na baba yao alikuwa mwema. Basi Rabu wako alitaka wafikie umri wa kupevuka na watoe hazina yao. Ni rahma kutoka kwa Rabu wako, na sikuyafanya haya kwa amri yangu. Hiyo ni tafsiri ya hakika ya yale ambayo hukuweza kuyavumilia kwa subra. Mwisho wa kisa hiki, dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe, atupe ilmu nafii sote na atuwezeshe kuisoma Suratul Kahf kila siku ya Ijumaa. Shukran jazila.